Jina langu Emmanuel Ogwal, mkurugenzi wa Adventist World Radio Africa. Nina furaha sana kwani tumebarikiwa na Mungu ambaye ametuwezesha kuwa na masafa 32 kote nchini. Na hii inafanya kanisa letu la Wasabato nchini Tanzania kuwa kanisa la kipekee katika bara lote la Afrika. Kwani kwa nchi hizi zote hakuna nchi yeyote ambayo tuna uwezo wa kufanya utangazaji wa habari wa ujumbe wa wokovu kila mahali pote nchini. Na kama Adventist World Radio tuna furaha sana kwamba Mungu ametubariki na tumeweza kutoa msaada wa kufanya tuwe na transmission sites hizi zote. Ziara yangu hapa nchini Tanzania, hii si ziara ya kwanza, nimekuja hapa mara nyingi kutokana na shughuli zetu za upanushaji wa mtandao wetu wa redio kote nchini, na bado tunaendelea kufanya mambo mengi sana. Kwa redio ambayo tunayo huko Mbeya, tumetoa msaada pia wa kuboresha. Tumeboresha production studio yetu ambayo iko Morogoro, na ningetaka pia kutangaza kwamba tunaanzisha redio ingine katika mkoa wa Mtwara. Tunaanzisha redio ingine ambayo itakuwa inafanya utangazaji maalum kwa ajili ya ndugu zetu walio huko. Kwa hivyo kama Adventist World Radio hatujamalizana na Tanzania, bado kuna mengi sana ambayo tunaendelea kufanya. Katika kituo chetu kikuu kilicho Dar es Salaam cha AWR Tanzania, tunaenda kutoa pia vyombo vya kuboresha. Vile sasa tumekuwa na masafa 32 kote nchini, tungependa pia tuboreshe kituo kikuu ili tukamilishe hii kazi na tuwe na uwezo wa kufanya hii kazi kikamilifu kabisa. Kwa washiriki wetu wa kanisa, ningependa kusema kwamba hii ni fursa kuu ambayo Mungu ametupatia kueneza Injili. Tushirikiane na viongozi wetu na watumishi wanaofanya kazi katika redio na television zetu ili tutoe usaidizi pia ili kazi iendelee sawa sawa. Tutie watu moyo waendelee kuangalia television zetu na kusikiza redio zetu ambazo sasa ziko kote nchini. Kwa sehemu hii ya Rombo tunashukuru Mungu sana kwa sababu tunajua kuna watu wengi hapa ambao hawajui ukweli, na Mungu ametupa fursa ya kuleta ukweli kati yao. Tuendelee kuombea vyombo vyetu, tuendelee kuombea watu walio katika eneo hili la Rombo, na Mungu aendelee kutubariki, awabariki nyinyi nyote tukiendelea kwa kazi. Na kwa wafanyikazi wetu ambao wako katika TAMC, ningependa kuwashukuru sana kwa kujitolea kufanya kazi ya Bwana. Vijana wengi siku hizi wangependa wawe mahali ambapo wanafanya hela nyingi, wanafanya kazi ambayo inawaletea hela nyingi sana. Lakini nikiona vijana wengi kama nyinyi mmeamua kumtumikia Mungu, ni furaha sana na Mungu atawabariki. Bwana yuko karibu kurudi, na yafaa tufanye kazi kabisa ili tutayarishe watu kwa kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili.
Naitwa Daniel Bulengela, Uncle B, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania. Kwa kweli kanisa limekuwa na njia mbalimbali kupenyeza injili maeneo tofauti tofauti. Leo nikisimama hapa ninayo furaha sana kwa sababu redio AWR inasikika maeneo ya Rombo. Eneo hili njia zingine zimekuwa zikitumika, lakini pamekuwa na ugumu. Kwa njia hii Bwana atukuzwe, Redio itafika hadi chumbani kwa kila mmoja aliyeko maeneo haya. Kazi yetu itakuwa ni kuwakumbusha, kutangaza, kuwaalika kusikiliza ili wasikie neno la Bwana. Mbona kazi yako itakuwa ni kualika na kuombea, si tu katika maeneo haya ya Rombo. Binafsi katika jimbo la Kaskazini nayo furaha, maana maeneo mengine maalum kama Tanga redio inasikika, maeneo kama Singida sasa inasikika 97.5 FM, maeneo kama Bukoba. Nikatamka maeneo haya, moyo wangu unabubujika furaha. Mungu atukuzwe. AWR amefanya kazi kubwa kuwezesha masafa haya. Mungu ashukuriwe, maana kazi yake itasonga kwa furaha. Siku moja tutawaona watu wakitembea kuingia mbinguni wakisema, nile redio ilinifanya nikasikia neno la Mungu, ilinifanya nikabadili tabia, ilinifanya nikamfahamu Mungu, na sasa natembea kwa furaha katika si ni ardhi ama anga la mbinguni. Bwana atukuzwe.
Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ya kwamba leo tumepata bahati ya kutembelea mojawapo ya site hii ambayo inahudumia watu wa Rombo kati ya site 32. Siku tatu zilizopita tulikuwa kule Mtwara kwa jambo hili hili kuweza kuangalia jinsi ambavyo utekelezaji wa mradi huu mkubwa wa Injili kupitia vyombo vya habari ukitekelezwa. Kwetu sisi tunajisikia faraja kubwa sana, na hasa tukizingatia tukio ambalo liko mbele yetu la mahubiri kwa njia ya satellite kutoka kule Nairobi. Redio yetu ya Waadventista Ulimwenguni itakuwa ikihusika kupitia AWR Tanzania, Rock FM watakuwa ikihusika. Kwa hiyo ukamilishaji wa mradi huu hasa kwa wakati huu ni jambo zuri sana, kwa sababu sasa kwa mara ya kwanza toka mahubiri yaanze tutakuwa tukisikika nchi nzima kwa kutumia hivi vyombo ambavyo Mungu ametupatia. Mungu abariki sana, tushiriki sasa katika kupeleka hii Injili.
Mimi ni Mchungaji John Kimbute kwa niaba ya mkurugenzi wa mawasiliano Mchungaji Almodat Amos, na kwa niaba ya president wa conference hii Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kile ambacho ametufanyia kwa watu wa kanda hii ya kaskazini mashariki mwa Tanzania, kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kwa kutupendelea kutupatia tena vituo vingine vya masafa ya radio ambayo sasa inaitwa Adventist World Radio Tanzania. Na kwa kanda yetu hii tumebahatika kupata vituo vingine vinne na Rombo ikiwa mojawapo, kiasi kwamba masafa haya sasa ya redio yatakuwa yamesikika kwa mkoa mzima wa Kilimanjaro, sehemu kubwa vile vile ya Tanga. Na kwa namna hiyo maeneo ambayo tunayaita maeneo mapya watakuwa wamefikiwa kwa urahisi kwa kusikiliza redio akiwa tu na simu yake, akiwa na redio nyumbani, akiwa shambani, akiwa anafuga mifugo yake, akiwa dukani, akiwa kwenye biashara, wakiwa ndani ya magari. Na kwa namna hiyo yale maeneo ambayo tulifikiria kwamba hayawezi kufikiwa kwa urahisi, redio hii itakuwa imefanya kazi kubwa sana. Sisi kama wana North Tanzania Conference tunashukuru sana kwa sababu kazi ya Injili ilianzia katika kanda hii ya kaskazini mashariki mwa Tanzania, na sasa itakuwa imeenea kwa haraka sana kabla mlango wa rehema kufungwa. Kwa hiyo tunaombea vituo hivyo, tunaombea washiriki waweze kushiriki vizuri, tunawaomba waendelee kutoa ile sadaka kwa ajili ya redio ili kwa namna hiyo masafa haya yafanye kazi vizuri na hatimaye kazi imalizike turudi nyumbani. Kwa hiyo Mungu nawabariki, na tunashukuru vile vile shirika letu la radio Adventist World Radio kwa kutupatia vifaa hivyo, na kwa namna hiyo tutakuwa tumefaidi na tuna imani kabisa itaboreshwa. Tunaomba vyombo hivi Mungu avilinde na viweze kufika kwa kila mmoja kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa watu wengine.
Kwa majina naitwa Mchungaji Julius Temba. Nimefurahi sana katika siku ya leo ambapo tumepata wageni waliotembelea katika wilaya ya Rombo, ambapo wilaya ya Rombo ni moja ya maeneo magumu sana katika Injili, na hadi hapa sasa hivi wilaya nzima ina idadi ya watu 273,000, lakini ukiangalia idadi ya waumini au washiriki walioko wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ni 900, na ndani ya miaka 11 tumekuwa na ongezeko la watu 400, lakini ukichukulia mtaa wa Rombo ulianzishwa mwaka 1980 na kwa miaka yote mpaka 2011 tulikuwa tu tumefikia idadi ya washiriki 400, lakini tunaona kuna nguvu imeongezeka mpaka sasa hivi tumedabu mara mbili kuanzia 2011 baada ya kanisa kuanza harakati za kuhubiri Injili, lakini tukafungua YouTube channel inaitwa Rombo Mission TV ambayo imetusaidia sana katika ukuaji. Na sasa kwa tukio hili la redio kufika hapa itatusaidia kazi kubwa sana kumaliza, kwa sababu redio hii imefanya coverage maeneo yote ya Rombo mpaka maeneo ya kule Tarakea. Na hivyo tunamshukuru Mungu kwamba kazi yetu ni kualika na watu waweze kusikia. Nina imani hadi kufikia miaka 5 ijayo sio tu tutakuwa tumezidi mara 100% bali tutakuwa zaidi ya 100% na huenda tukawa na washiriki hata 2000 kwa jinsi ambavyo redio itakavyokuwa ikifanya kazi. Tunashukuru kwa hatua hii na tunaamini mambo yatakaa sawa na tutakuwa na wakati mzuri wa kuongoa roho nyingi zaidi. Mungu awabariki AWR kwa kutuona sisi tulioko wilaya ya Rombo. Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu redio hii imetuongezea spidi ya injili katika maeneo yetu ya Uchagani, kwa sababu wengi wamevutwa kuisikiliza redio hii na wengi wanaalikana vikundi vikundi. Huwezi kusikiliza redio nyingine bali ni hii redio ya AWR Tanzania ndiyo ambayo imekuwa na usikivu mwingi, maana mahubiri yake yanavutia na yatia moyo, na wengi wamesikia visa mbalimbali hasa vya makambi, hasa wakati huu vimewatia moyo. Ujasiriamali wamesikia, masomo ya kaya na familia wamesikia. Kwa hiyo yamewavutia wengi, wanasema kwa kweli hii redio ni ya pekee, na huenda inatimia neno ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari ule wa 14 kwamba injili itahubiriwa duniani kote kuwa ushuhuda. Na sasa redio hii imetimiza huo wito. Namshukuru Mungu maana Wachaga nao wataokolewa. Namshukuru Mungu maana hata wabibi wazee wanasikia redio hii, hata vijana wanasikiliza, hata redio za bodaboda wanasikiliza. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba waisikilize redio hii zaidi, maana itawaleta karibu na Kristo ambaye alikubali kutufia sisi wanadamu. Asante na Mungu awabariki.